Zoezi hili la ukusanyaji wa utafiti wa upatikanaji na matumizi ya nishati Tanzania bara awamu ya tatu litafanyika katika ngazi ya kaya, lakini pia katika ngazi ya jamii, yani community. Lengo ni kukusanya viashiria mbalimbali vikiwa ni pamoja na nishati safi ya kupikia, vyanzo mbalimbali vya nishati, kiwango ambacho nchi imefikia kitaifa na kimataifa, lakini pia tutaangalia gharama za hizi nishati mbalimbali hapa nchini. Matokeo haya ni muhimu sana katika kufanya maamuzi ambayo yanakuwa na ushahidi wa kisayansi, ushahidi wa takwimu, kwa sababu kama nchi na kama mnavyofahamu, ili nchi iweze kuendelea, swala la nishati ni la msingi sana. Nishati hii inatumika katika uzalishaji wa bidhaa na huduma, lakini pia katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali kiuchumi. Kwa hiyo ili nchi iweze kuendelea, na hata ukiangalia kwa nchi nyingi zilizoendelea, utaangalia upatikanaji wa nishati na gharama zake huwa ziko chini. Kwa hiyo ndiko ambako nchi hii Tanzania ambako tuna matamanio ya kufika.
Nianze kwa kusema kwamba utafiti huu tunaufanya kwa pamoja na Wizara ya Nishati chini ya taasisi yake ya REA, na kama unavyoona tunaye mhandisi hapa ambaye tunajumuika naye hapa kwa ajili ya utafiti huu. Sensa yetu ya mwaka 2022 inasema kwamba nishati ya kupikia sasa angalau kaya asilimia 16 ya kaya zetu zote sasa hapa nchini zinatumia nishati ya kupikia. Haya ni maendeleo makubwa sana, ni maendeleo makubwa sana, lakini tunatakiwa tusonge mbele zaidi, na tusonge mbele zaidi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi tunayoyaona. Ukiangalia nchi yetu mwaka 2015, sera ya mkakati wa nishati ipo pale, na lengo lake ni kuongeza matumizi ya nishati ya kupikia kwa nguvu zote, kwa uwezo wote, na ndiyo maana mikakati mbalimbali katika Wizara ya Mali Asili kuhusu misitu yetu, ukiangalia sera hizi za nishati zote zimezungumza kwa mapana kabisa ni namna gani nchi yetu sasa tujipange zaidi kuendana na kasi ya ongezeko la idadi ya watu ya asilimia 3.2 na ongezeko ambalo linaendelea kuonekana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo utaona kwamba utafiti huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, una msingi wake sana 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 sana, na ndiyo maana tupo hapa sisi viongozi ambao tunasimamia kazi hii ya kwenda kukusanya takwimu hizi katika maeneo ya mijini na maeneo ya vijijini, na tunakwenda kwenye kaya zipatazo 10,000 hivi na 500 nchi nzima. Hili nitakuachia Mheshimiwa mgeni rasmi kwa umuhimu wako uweze kutoa wito kwa wananchi wetu kushiriki ipasavyo kutoa taarifa hizi rasmi ambazo zitaisaidia sasa serikali yetu kuweza kufahamu kwa kiasi gani sasa wananchi wetu wanaweza kupata nishati hii na ni nini kifanyike zaidi ndani ya serikali yetu. Kama ni kutoa ruzuku, tupate maoni ya wananchi. Wananchi wanazungumza kwa kiasi gani? Hatuwezi kwenda tu hivi hivi bila kuwa na ushahidi wa takwimu rasmi zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kumbe vijana mliokaa hapa siku ya leo, mna kazi kubwa sana kwa taifa lenu hili la Tanzania. Kwa hiyo nami nitumie nafasi hii kuwasihi sana vijana kwa nafasi hizi ambazo mmezipata za kwenda kukusanya taarifa hizi. Tunaenda kwa wananchi wetu ambao wametupa ridhaa serikali hii ya awamu ya 6. Twende tukawasikilize wananchi, tuchukue taarifa zao kwa usahihi kabisa, ili taarifa hizi tutazifanyia uchambuzi Na baada ya uchambuzi basi tutatoa majawabu haraka haraka, na majawabu haya au matokeo ya utafiti huu yanatakiwa Januari hii, Januari ya mwaka 2025, ili tuende nayo kuwaeleza wananchi kwamba swala la nishati safi ya kupikia, nishati ya kuangazia, tuko katika hali gani tukielekea kwanza kumaliza dira yetu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 na maandalizi ya dira yetu ya taifa ya mwaka 2050. Hatuwezi kusimama na kama serikali kama hatuna takwimu rasmi za kuelezea wananchi wetu za sasa hivi. Kwa hiyo niwaombe sana vijana mliokaa hapa kwamba kazi hii ni ya msingi na twende tukaifanye kisawasawa inavyotakiwa.
Miaka ya hivi karibuni, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutambua umuhimu wa sekta ya nishati katika kukuza uchumi wa nchi yetu, hususan kwa kutekeleza mipango na programu mbalimbali za maendeleo ya kitaifa na kimataifa. Madhumuni ya sera hii ni kuhakikisha upatikanaji na usambazaji wa umeme wa uhakika na wa bei nafuu, ili kuhamasisha matumizi bora na endelevu yatakayoiwezesha nchi yetu kufikia malengo ya maendeleo yanayokusudiwa. Kwa maana hiyo, umuhimu wa takwimu zitakazotokana na utafiti huu, umuhimu wake ni mkubwa sana. Wameeleza wenzangu, lakini ni muhimu ambao ni wa muhimu sana. Hakuna nchi iliyoendelea bila kuwa na nishati ya umeme. Hakuna. Nishati ya umeme ni msingi mkubwa katika kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote. Bila nishati ya umeme ya uhakika, ni dhahiri shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii hazitafanyika kwa ufanisi. Serikali inaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere unaotarajia kuzalisha megawati 2115. Mradi huu utatuhakikishia nchi yetu kuwepo kwa umeme wa kutosha ambao utasaidia kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati kama vile reli ya SGR na kuzidi kuvutia uwekezaji katika uzalishaji wa bidhaa na huduma, hivyo kuimarisha ukuaji wa uchumi na kuendelea kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla. Kwa mujibu wa matokeo ya utafiti wa hali ya upatikanaji wa nishati Tanzania bara ya mwaka 2019 uliofanyika na Ofisi ya Takwimu kwa kushirikiana na Wakala wa Umeme Vijijini, inaonyesha kwamba upatikanaji wa huduma ya umeme ulikuwa asilimia 78.5 mwaka 2019, ambapo mijini ilikuwa asilimia 99.6 na vijijini asilimia 69.6, ikiwa ni ongezeko la asilimia 11 ukilinganisha na mwaka 2016. Vile vile upatikanaji wa umeme kwa wakazi wa vijijini umefikia sasa asilimia 69.6 ikilinganishwa na asilimia 49.3 hapo awali, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21. Utekelezaji wa mpango wa kupeleka umeme vijijini REA 1, REA 2 na REA 3 umewezesha jumla ya vijiji 8,587 kati ya vijiji 12,319 vya Tanzania bara kufikiwa na umeme ambao ni sawa na asilimia 70. Lengo la serikali Ni kuhakikisha vijiji vyote vinapata umeme wa bei nafuu na wa kuaminika. Upatikanaji wa umeme wa uhakika wa bei nafuu vijijini ni kupeleka maendeleo vijijini. Ndiyo maana serikali ikapanga na kutekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA, ili kuhakikisha nishati hii bora na muhimu inapatikana kote vijijini. Aidha, usambazaji umeme vijijini utaharakisha utekelezaji wa mkakati wa taifa matumizi ya nishati salama ya kupikia ambao unalenga ifikapo mwaka 2034 80% ya wananchi wawe wanatumia nishati salama ya kupikia. Hii inakwenda sambamba na jitihada za serikali za kupambana na uharibifu wa mazingira unaotokana na matumizi ya nishati ya kupikia ambao unatumia kuni na mkaa, ambapo kwa mujibu wa mkakati wa utekelezaji wa sera ya taifa ya misitu ya mwaka 2021 mpaka 2031, hiyo sera inakadiriwa kuwa karibu hekta 469,420 za misitu zinaharibiwa kila mwaka kutokana na shughuli za kibinadamu zikiwemo za ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Upatikanaji wa nishati ya umeme wa uhakika na wa bei nafuu katika maeneo yote ya nchi yetu ni nyenzo muhimu kwa kuwa unatoa fursa za ajira, iwe ni ajira ya kuajiriwa au ajira ya kujiajiri. Hivyo kuwawezesha wananchi kupata na kuongeza vipato vyao kwa kuzalisha bidhaa na kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo na nyinyi wadadisi hapa mtachukua nafasi yenu, kwa sababu kufanya kazi hizi zote kwa busara na kwa heshima na kwa hekima bila kujua wapi ni kasoro, wapi ni changamoto, au unakwenda wapi, au umefikia wapi. Ama tunayosema unaweza kukuta umepeleka umeme lakini watu wanauangalia tu na unapita nyumbani kwao. Ni kwa nini? Kwa hiyo kazi yenu hapa ni muhimu. Hivyo kwenu nyinyi wadadisi ni kuhakikisha mnatumia muda wa mafunzo vizuri kwa kufuatilia hatua kwa hatua mada za mafunzo ili kuhakikisha mnafikia kiwango cha juu cha uelewa wa maudhui ya utafiti, yakiwemo maswali pamoja na mbinu za kitafiti. Napenda kuwakumbusha kuwa uelewa mzuri wa maudhui ya utafiti ndio utakaowezesha wewe mdadisi kufanya kazi yako kwa ufanisi na kwa weledi, ikiwemo kuuliza maswali kwa ufasaha na kuweza kupima usahihi na ufasaha wa majibu utakayopewa kutokana na unayohoji. Kumbukeni, uzalishaji wa takwimu bora unaanzia katika mafunzo haya na baadaye katika hatua ya ukusanyaji wa taarifa zenyewe, yaani data collection. Hata hivyo, hatua hii ya pili ya data collection inategemea maandalizi ya hatua ya kwanza ambayo ni mafunzo haya. Hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha utafiti huu mnautekeleza kwa makini na weledi na kutambua kuwa taarifa zitakazokusanywa kwa usahihi zina ubora unaotakiwa na zinakubalika kimataifa na kuaminika kimataifa. Kwa hiyo mtakapopewa, kila mtu eneo ulilopewa, hakikisha unalifanyia nguvu zote. Kwa hiyo wapendwa wanangu, napenda sana mkaione kazi, na hata katika maisha yenu hakuna kazi ndogo. Ukiamua unataka kazi kubwa, una ndogo hutaipata.
REA na NBS tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu. Tuliweza kufanya utafiti mwaka wa kwanza kabisa 2016 ndio utafiti wetu wa kwanza. Kwa kipindi REA inafanya utafiti huu kwa kushirikiana na TBS na NBS, ulikuwa hali ya upatikanaji wa umeme vijijini ilikuwa ni asilimia 67.5. Lakini REA inapoendelea kutekeleza miradi yake kufikia utafiti wa pili mwaka 2020 ambapo tulipata ripoti ya utafiti wa pili, tulikuwa na access tunaita, yani hiyo upatikanaji wa umeme asilimia 78.5. Kwa hiyo tunaona REA inaendelea kupambana katika kufikisha nishati bora vijijini. Na tunatarajia kufikia tafiti hii itakayofanya ya tatu, kuna progress itakuwepo kwa sababu REA inaendelea kukamilisha miradi mbalimbali, ambapo kufikia mwaka huu tunatarajia kukamilisha vijiji vyote Tanzania bara 12,298 vijiji vilivyopo. Na REA haijaacha hapo, vijiji vitakamilisha, vitapatikana umeme, lakini tunaendelea kwenye vitongoji. Tunategemea vitongoji vyote vilivyopo Tanzania bara tutafikishia umeme kwa njia mbalimbali. Kuna ambao vitafikishiwa kwa njia ya grid ya taifa na nyingine zitafikishiwa kwa njia ya zile ambayo off grid tunaita, ambao kwa kuna main grid labda hadi visiwa tunafika huko. Kwa hiyo naomba niwaonyeshe umuhimu kwamba ya hii kazi tunaenda kuifanya. Ni kazi ni muhimu sana, ni document ya taifa. Yaani ukiwa kwenye industry ya nishati, hii survey huwa ni document muhimu sana na inakuwa referred kila sehemu. Sio kwa nchi tu hapa ndani, hadi wenzetu huko nje. Development partners ndio sehemu kubwa wanaangalia kwamba hela zao wanapoweka kweli kuna mafanikio au hela zinaenda kupotea. Kwa hiyo ili tuweze kuonyesha kwa convince na wao waweze kutoa pesa kwa ajili ya kuendeleza hii miradi, tunahitaji kuwa na mpango bora. Na ili uwe na mpango bora lazima uwe na data ambazo zitakuonyesha kweli unaweza kupanga mipango yako sahihi.